Excellency, I'm a life member of Maendeleo ya Wanawake. There are different categories. Mimi ni life member wa Maendeleo ya Wanawake. Niliajirisha huko Murang'a, Murang'a South, when the district was having four constituencies, Kandara, Maragua, Gatanga and Kigumo. Na hapo ndio nilianza kazi hata ya siasa. Your Excellency, I wanted to just maybe not use the podium, but nikwambie kwa sababu mimi ni life member, nimejuana na chairperson, Your Excellency, and I'm happy today that you have hosted the team ya Maendeleo ya Wanawake at top leadership from grassroots to here. Your Excellency, Mama Recho, asanti sana kwa sababu najua kuna kikombe ya chai hawa wakina mama wamekunywa leo kwa sababu umelinda State House. Asante sana. Mama Rahab Mwiu ni sisi tulimweka kwa kiti, na hawa viongozi wote akina Zipora, niliingia Maendeleo wakati wa Zipora na niliona alinikaribisha, lakini Jane Kiano, the late sister of ours kutoka Murang'a, mama wa nguvu, akaniuliza, "Wewe Alice, na ni wakili, unafanya nini hapa kwa Maendeleo ya Wanawake na ni grassroots?" Nikamwambia, "Mama Jane, nimegundua nguvu ya Maendeleo ya Wanawake. It is a very strategic grassroots women movement, Your Excellency. You cannot, huwezi kosea, huwezi enda kando hawa wakina mama wa grassroots wakikuunga mkono. Your Excellency, hizo program zao ambaye wameongelea program za afya huko mashinani, Your Excellency, program ya feeding the vulnerables in the grassroots, huko kwa grassroots, programu zetu za serikali za kupeana chakula wakati wa changamoto ya kukosa mvua. Your Excellency, let Maendeleo ya Wanawake take center stage. Wakati hapo nyuma when I was the chair, wakina mama wa maendeleo, the chairs, pia walikuwa wanaketi kwa kamati zote za national government huko mashinani, na nimeona wamewekwa kando kando hapo, na ni vizuri, Your Excellency, useme jambo juu ya hiyo, kwa sababu kuna kamati nyingi hapo grassroots, si ati wanauliza kazi tunaweza kukuja mpaka hapa cheo ambaye niko, lakini grassroots kuna kazi nyingi sana ya serikali inatendeka. Wacha tusaidiane na wao. Your Excellency, I'm very humbled today that finally, and I have listened very closely and carefully to Beth Mugo, Mheshimiwa Waziri, our former cabinet secretary, very powerful and very astute leader. So we are talking about Maendeleo. The sampling here, Your Excellency, tells you about the power and the strength of Maendeleo ya Wanawake. Mimi nataka nishukuru rais wa kina mama kwa sababu hakutupatia tu cabinet secretary, kwa sababu hakuna waziri ambaye ni kidogo, lakini mimi nikiangalia rais alipanga wakina mama kwa cabinet vizuri sana, kwa sababu Soipan, unaona hiyo ministry ya defense, nani kama yeye? Na ni rais kusema tu. Tuko na Mheshimiwa Cheptumo, my sister, we are going to support you as Soipan has said, as much as possible where you need grassroots mobilization, tumia sisi. Environment, mazingira yote iko na huyu mama Barasa. Alafu tourism, wageni wote Kenya wakiingia lazima wapige hodi kwa Rebecca Miano. Your Excellency, therefore nobody can fault you. Lakini unajua bado hatujafika kwa sababu ya hiyo maneno Mwiu Rahab na timu hii na Mheshimiwa Beth wamesema, na kwa sababu tunajua uzito wa ofisi ya rais na tuko na rais hapa sasa. Your Excellency, wameongea juu ya 2/3 gender rule.
Mama hawatafika mpaka hiyo mambo ifanyike. Rais amesukuma SHA na ikafanyika. Rais amesukuma elimu na inaenda, elimu na inaenda sawa sawa. Rais amesukuma kazi nyingi hapa nchini. Kwangu affordable housing, mimi niko na rais kila siku kwa sababu ya ujenzi wa nyumba ya affordable housing. Muhakikishe watoto wetu pale wako wanafanya kazi hapo kwa miradi yetu yote, over 600,000 people working in affordable housing. The youth wako hapo, wakina mama, kuna kazi hapo kwa affordable housing na soko, kwa sababu ni nyinyi mtaingia kwa soko, mnajua wale wako kwa soko wafanye kazi na waweke pesa na pia wawe wenye kununua nyumba za affordable housing. Rais, najua tutaenda nyumbani, lakini nguvu yako, your focus, your ability to mobilize everybody including parliament, na ni marafiki yako. Rais, if we don't get 2/3 gender rule wakati huu wako, na sisi hatuoni tu 2027. Hawa wakina mama wamekwambia wanaenda na wewe kwa safari ya two term. Wewe sukuma hii kitu, Your Excellency, tafadhali, tafadhali, Your Excellency, sukuma 2/3 gender rule, na nikwambie tutafika na wewe 2032 tukiwa mbunge imeachieve na maeneo ingine yote ya serikali imeachieve 2/3, na kama hatutapata wakati wa Rais William Ruto, hii kitu tuachane nayo, si ndio? Mimi najua yule atatufikisha ile kiwango ni our president, His Excellency the President of the Republic of Kenya. Uisukume, sisi tukwame na yeye na tusisikilize ile mambo nyingi, kwa sababu we are not political but we work with the existing current government. Na Commander in Chief ameketi hapa. Asante sana. I'm very sorry, my sister. Unajua I am part of the movement. All the women are part of the movement. Si tunasema two term? Nyinyi wote ni watu wa two term. Hata tulikuwa tumechelewa, si ndio? Lakini hatujachelewa, tuko hapa, tuna hii mwaka 27 na hapo mpaka 2032. Nani kama rais? Rais ni fire, si fire? Ni fire, si fire?